Sikujua itafika hivyo jamani. Mimi sikujua itafika hivyo.
Huku juu nafika mtu akisema hivyo na ako serious, the way Betty alikuwa anasema ako serious, na uliona vile alilia. Mtu ikifikia place mtu amelia, that thing is serious. Hmm? Bro. Hmm? Bro, hadi mkia bro. I've never seen things like this. I'm so amazed.
Bro, mimi naumia.
Huh? Bro, Ramsey,
Naumia.
Eh?
kumbe ulikuwa unasema ukweli?
Mimi nimekuambia bro, inuka tu bro.
Geuka hivi kidogo bro. Kidogo tu. Naonyesha tu kidogo, sionyeshi kila kitu. Kidogo tu. Kidogo. Unasikia uchungu bro? Eh? Unasikia uchungu?
Uchungu bana. Ni uchungu sana.
Sasa kwani mkia imemea kutoka wapi?
Yeah.
Kwa shimo ya matako?
Hello, what's up guys again? So today I'm here with another episode. So kuna this case nimekuwa nimekihandle ya Betty na cousin yake Ramsey ambaye anajulikana kama Van. So there's a thing nasikia kwamba imetendeka, nasikia kwamba Van ameweza kumea mkia vile alikuwa Betty alisema anaenda kumfanyia the thing. Mimi sijaamini but I have, nataka kufika huko nihakikishe nijue ni ukweli. Mimi sijaamini bado but nataka nifike huko nijue kama ni ukweli imefanyika ama ni uongo, but wacha nifike huko nijue kwa vipi. So remember to subscribe, like this video, comment. Wacha nifike huko, so stay tuned, angalia hadi mwisho tujue uko vipi. So guys, tumeweza kufika, jamaa mwenyewe ndio hapa hivi. Bro, uko aje?
Bro, mimi naumia.
Eh? Eti?
Naumia.
Acha niingie hapa hivi. Eti?
Naumia bro.
Unaumia? Pole, pole sana bro. Yeah, cameraman unaweza kuja. Bro, hadi mkia bro. I've never seen things like this. I'm so amazed.
Bro, mimi naumia.
Huh? Bro, Ramsey,
Naumia.
Eh?
kumbe ulikuwa unasema ukweli?
Mimi nimekuambia
Unasikia uchungu bro? Eh? Unasikia uchungu?
Uchungu bana. Ni uchungu sana.
sasa kwani mkia imemea kutoka wapi?
Yeah.
Kwa shimo ya matako ama wapi?
Yeah, bro, hata sasa siendi choo.
Wow. So bro, ay, pole bro.
Unajimwagia tu.
Ramsey.
Betty amenifanya nini jamani?
Bro, so call Betty tujaribu kusolve hizi issue kama anaweza kuja.
Eh?
Tuone kama Betty anaweza kuja solve hizi issue.
So unajua Betty alisemanga ataenda kufanya hivi na unajua mlikuwa mnachukulia kama mchezo.
Ah, mimi sikuwa nachukulia kama ni mchezo. Unaona mimi Betty venye unajua
Mbona Betty ananifanyia hivi baba?
Hmm? Imeanza lini hivyo bro? Eh?
Usiku.
Usiku?
Naona inaendelea kuwa kubwa tu.
Wow, pole bro. Pole pole bro. So guys, Ramsey amenipigia simu. I think umeona that episode nimeongea hapo. So aliniita akaniambia kwamba Van ameweza like kuna venye sasa sijui venye nitawaambia but amerek like hezi fanya ni then pia like ni mke imetokea. Jua these things I thought it's okay bro.
Bana, mniombe tu, mniombe msamaha kwa Betty.
So unajua me I thought like these things hazikuangi real.
Mniombe msamaha kwa Betty please.
So nishajua ukweli isha happen. Kuna mtu wenu wa kweli namkuja hapa isipokuwa Ramsey?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Imeanza kufanyika lini?
Ilikuwa usiku sasa hata nilikapigia Ramsey simu. Nikamwambia bana mimi.
Oh, pole pole bro, pole bro. Bro, unajua ulikuwa na makosa. Eh? Unajua Betty alisema hivyo na akasema kwamba ataenda kufanya hivyo.
Mniombe tu msamaha kwa Betty.
Me I thought it was like an under joke. Naona imefanyika ukweli. Eh?
Bro, ni uchungu.
Pole bro. So ulikuwa unasemaje? Betty uko tayari kumrudishia vitu zake? Eh?
Ni sawa watu wachukue kila kitu lakini basi mimi nikuwe tu sawa.
Eh? Eh?
Sasa ndakaa nikishinda nimemwaga mwenyewe tu hivi.
Pole bro, acha nipigie Betty. So guys, this thing I thought like najua nimeitwa hapa hivi sikuwa naamini, sasa ndo naamini kwamba kumbe this thing inakuangaza ukweli.
Ai.
So guys, yeah. Najua mimi sikuwa nataka hizo vitu za uchawi kabisa.
ama nivute, hebu jaribu kuvuta.
Ni uchungu bro, acha tu.
Acha jaribu kuvuta.
Ai.
Pole bro, acha nipigie Betty. Wow.
Iko na hadi iko na spot ya black.
Itabidi
Kwani mkia mkia tu kwa eh.
pole bro. Acha tumalize hapa na kuombea bro.
Please.
Acha nipigie Betty.
Hello.
Mambo Betty. Hello.
Poa, poa sana.
Ni Levyne naongea. So unajua tumekuja hapa tumepata Van, kuna vitu zinamfanyikia hapa.
Aha. Hmm.
So Betty, si nikukataza nikwambia like usifanye hizi vitu ni vibaya.
Eh.
Mtoto wenyewe anateseka hapa.
Shauri yake, si nilimwambia. Ama alikuwa anafikiria na joke, si
Betty.
Hebu ongea na yeye.
ndio?
Betty, Betty please tu. Betty please tu.
Hapana, Yeye.
Please tu Betty, hali yangu ni mbaya, hali yangu ni mbaya ukweli Betty, please tunisamee please.
Aliniambia nini sasa? Hapana, mimi sitaki kujua.
Betty please, naumia.
Venye ulikuwa unanifanyia, ulikuwa unataka kujua mimi venye nasikia. Hivyo sasa ndo utasikia wewe.
Naumia Betty. Naumia.
Shauri yako, mimi sitaki kujua.
Please tunisaidie Betty please, naumia haki ukweli please naumia.
Betty, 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 Betty,
Sasa jamani.
Hapana, hapana, mimi sitaki kuambiwa anything, sitaki kabisa, sitaki.
Betty, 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 nisikize kwanza. Acha nikwambie kitu moja. So ulikuwa unasema unapenda huyu kijana? Eh?
Hey, lakini love is fake.
Ah, bro, so ulikuwa unasema unampenda?
Nilikuwa nampenda lakini sasa simpendi.
Lakini mbona umfanyie hivi?
Hey, Yeye alikuwa anachezea vitu zangu, pesa zangu, eh?
Eh? Eh?
Kwanza 400K yangu. Hey, na bado.
200K tena. Ulikuwa na 200K yake tena?
Na bado.
Uko 200K yake?
Sahii ni kadogo.
Eh?
Hey, sahii ni kadogo.
Uko 200K yake?
Ile nilifungulia biz.
Ulifungulia biz.
Eh.
Hiyo biz iko ama haiko?
Iko wacha, afadhali hata achukue biz yake lakini basi aniachie tu.
Betty, Betty
Nisaidie tu tafadhali.
Yes.
Betty,
anasema kwamba unaweza chukua biz yake.
Mimi nataka pesa yangu.
unaweza chukua kila kitu but mimi niache.
Hata maybe hizo documents zenye ziko huko ni za Sharo. Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Betty, mbona unaamua kumfanyia hivi?
Nirudishie pesa yangu.
Anaumia. Angalia hadi amemea mkia.
Naumia.
Na bado ako ni kadogo, ako ni kadogo.
Betty naumia.
So hadi unajua mkia imemea inatoshanaje? Eh? Betty, mbona unafanya hivi? Betty, I never thought like unaweza kuwa like a person kama huyo. Hizi vitu tunasolve kama kawaida.
Nimekuambia na bado.
Betty naumia aki please. Chukua tu kila kitu lakini please nisaidie tu. Nisaidie.
Betty, muongelesha hapa. Ah,
Van,
Betty nisaidie tu please babe. Aki Mungu sitawahi jaribu please.
aki bado.
Nisaidie tu.
Aki bado.
Please tu useme hivyo. Naumia Betty. Naumia.
Utazidi kuumia na utazidi kuumia wewe. Ile time ulikuwa unanifanyia hizo mambo zote, wewe ulikuwa unanijali.
Please tu. Betty unaelewa mimi kweli mamangu ananiangalia please tu nisaidie. Sasa mimi niko kwa hii hali kweli nitasaidiaje mamangu jamani? Nisaidie please.
Hey, hey.
Baby please. Baby please tu.
Ulikuwa ushamwambia uko na harusi, umepanga harusi na mtu mwingine na uko na bibi, si ndio? Ulikuwa umemwambia hivyo?
Baby sasa nitakaa nikimwaga hivi mpaka saa ngapi, mpaka siku gani kweli jamani?
Nimekwambia na bado, na bado,
Usinifanyie hivyo.
bado.
Betty, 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 Betty.
Nakuhurumia sana Van.
Hello.
Hmm?
Unanisikia?
Hello?
Nilikuwa nasema muone tu huruma.
Eh.
Anajua anaumia vibaya sana.
Ah, shauri yake, mi sitaki kujua.
Eh?
Mi sitaki kujua.
Mkia inaendelea kuwa bana.
Anitafute. Akinipata ni sawa, akinikosa ni sawa.
Please Betty, please tu nisaidie please. Naumia.
Wewe utazidi hapo kuumia basi.
Betty, Betty, Betty.
Nakwambia na bado.
Betty, unajua Ramsey ameniambia amejaribu daktari wakaambiwa kwamba hizi si vitu za madaktari, ni vitu za kienyeji.
Utajua wewe. Eh.
So Betty, tafadhali. Eh?
Mi nimesema bado, bado.
Okay. So the thing unasema kwamba shida ni pesa zako.
Pesa na kila kitu iko kwa hiyo nyumba, eh?
Betty chukua kila kitu, chukua kila kitu please.
Like arudi tu kwenye alikuwa.
Betty haki kweli please.
Eh? Na before arudi atajua.
Betty,
Nisaidie tu.
Atanijua.
Betty.
Nisaidie tu Betty please. Nisaidie tu.
Hmm?
Ni venye nilikuhurumia tu usikule nyasi wewe.
Betty, Betty, usikue hivyo.
Yes, yes. Eti nisikue hivyo aje, aje.
As in, acha nikwambie, Betty, acha nikwambie.
Ha.
So sasa unampenda? Hmm?
Laki Betty naumia please.
Nilikuwa nampenda, sasa simpendi kabisa.
Betty please tu.
Hiyo love hata ishafika.
Nisaidie tu please.
Eh? Mtu anapanga harusi, surely harusi.
Nisaidie tu please.
Umeongea na huyo daktari?
Hata sasa nampigia siku hizi.
Venye ulikuwa unanifanyia sasa hivyo ndo nilikuwa na feel. Feel hivyo sasa.
Betty.
Betty ni uchungu sana walai.
Tit for tat
Hey,
Betty, ongea
percent.
jamani nisaidie tu please.
na yeye.
Nisaidie.
Mi simsaidii.
Mimi niongee na Betty.
Eh?
Baby please.
Betty,
Ile time alikuwa na hizo vitu zote nikifanyiwa, alikuwa anasikia aje? Alikuwa anasikia aje akinifanyia hizo vitu zote?
sikiza Betty. Haya, nisikize, ni Ramsey anaongea hapa. Tunaweza patana aje tuongee?
Mimi sitaki kupatana na mtu, sitaki kabisa.
Sasa Betty, wewe unafurahia like mwenzako akiwa hivi, si ndio?
Venye alikuwa anafurahia akinifanyia.
Lakini sasa ashakubali kukupatia vitu zako zote, mbona tu sasa usi nini? Maana wanasema mimi nimejaribu, madaktari wanasema like haiwezekani.
Hello family, I think you've watched a bit part of the video. So unfortunately YouTube iliweza kutoa the video cause nili capture everything.
So kuna screenshot nawatumia hapo mtaangalia. So YouTube imeitoa wakasema kwamba nimeweka vitu mbaya, sijui nimeenda against what. So I'm sorry for that guys, but I'll update you na nitaendelea kufuatilia. So kesho nitawaletea, but YouTube imetoa hii ya leo, but ya kesho tunaomba itakuwa poa. So kesho nitawaletea everything, so stay tuned. Remember to subscribe, like, comment and share. Thank you.